Tujue ya kwamba taifa linatuhitaji kwa sababu hali.
Mtaka Gachagua kutoa ithibati, la sivyo aombe msamaha kwa kutoa matamshi hayo. Aidha, viongozi hao sasa wanamtaka katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna kujiuzulu kutokana na kutokuwa na imani ya chama chake kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza.
The allegations made by former Deputy President Rigathi Gachagua suggesting the existence of a government-sanctioned killer squad are not only reckless, but misleading and risk undermining trust and morale of our security agencies at a time when national unity and vigilance is paramount. It is irresponsible to politicize national security matters. Our security organs operate under the law, are guided by the Constitution, and are subject to oversight. Making unsubstantiated public claims about extrajudicial units without evidence not only undermine the ongoing counterterrorism efforts, but also plays into the hands of those who wish to destabilize our country.
Kwa sababu huwezi sema kwamba kuna majambazi ambayo amewekwa mahali wanaitwa 101 squad na hujatuthibitishia wako wapi na ni kina nani, kwa sababu hiyo ni njia moja ya kuweka nchi ya Kenya ni kama haina security yoyote.
Wabunge la wananchi wanasema ya kwamba ndugu yetu Gachagua aweze kuomba msamaha kwa matamshi yake ambaye amekuwa akiongea kuhusu watu wa usalama wa nchi yetu.
Waziri wa Utumishi wa Umma na Mipango Maalum Geoffrey Ruku ametoa hakikisho kwamba hakuna